Karibu tena. Maswali yanaendelea kuibuka aliko Victoria Mumbua. Huyu ni mwendeshaji teksi jijini Mombasa ambaye aliripotiwa kutekwa nyara Ijumaa wiki iliyopita akimpeleka mteja kutoka eneo la Mombasa hadi katika sehemu ya Samburu, kaunti ya Kwale. Jumapili jioni, mshukiwa ambaye aliyekuwa mteja wa Mumbua alikamatwa akiliendesha gari hilo jijini Nakuru saa chache baada ya kuonekana jijini Kisumu na kuukwepa mtego wa waendeshaji teksi. Hata hivyo, Mumbua bado hajapatikana huku simu zake zikisalia zimezimwa na kuiacha familia yake na masikitiko tele. Ken Gachuhi anaarifu.
Familia ya Victoria Mumbua, dereva wa taksi jijini Mombasa, haijapata amani tangu Ijumaa wiki iliyopita alipotoweka baada ya kumbeba mteja kwa gari hili alilokuwa akilitumia kwa biashara ya teksi.
Mombasa on Thursday, this guy requested for a little cab ride. Alafu akampatia tena another ride on Friday, akamwambia atamchukua on Friday waende sasa offline. And that is when she left the house on Friday in the morning around 5.
Mumbua mwenye umri wa miaka 35 alimbeba mteja huyo ambaye ametambulika kama Edwin Ngetich kutoka Mombasa hadi eneo la Samburu, kaunti ya Kwale, ila hakurejea kama kawaida na ripoti ya kutoweka kwake ikapigwa kwa polisi.
Then they went to the company that had sold the car for the car truck. Na gari ikaonekana iko past Kisumu. Alafu after some time ikazimwa.
Waendeshaji teksi jijini Kisumu waliokuwa wameziona picha za gari hilo mtandaoni waliliona na kulitambua gari hilo likiwa na dereva mwanaume aliyetimua baada ya kusimamishwa. Mbio za mshukiwa ziliishia ukingoni. Joseph Mburu, mwendeshaji wa taksi jijini Nakuru, alipolitambua gari hili katika barabara ya Pipeline kuelekea Elementaita na kuwaarifu maafisa wa polisi Jumapili jioni.
Ni kama hako na ajui hizi machochoro za huku vizuri, anaenda anapata barabara imeisha, na mimi bado nilikuwa nimemfuata nikiwa distance. Kwa gari alikuwa peke yake, juu alienda akaiweka pahali kwa car wash. Sasa after polisi kukuja ndio immediately yeye alianza kusema tu nimetumwa nilete sijui na Philip nilete gari car wash.
Hata hivyo, kupatikana kwa gari hili kumeiacha familia ya Mumbua na masikitiko zaidi, kwani yeye mwenyewe hajapatikana wala mshukiwa kueleza kilichotokea.
But my worry is that I have not seen my sister. That is like more than 3 days. And we don't know where my sister is. I was here when the guy was being grilled by DCI Nakuru. Alikuwa anasema tu vitu irrelevant. He is the guy who requested for the ride na little cab with the same number, with the same registered numbers na majina zake.
Ndani ya gari hili wizi wa baadhi ya vifaa vya kielektroniki ulijidhihirisha, kwani redio na kamera zilikuwa zimeharibiwa. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi akisema kuwa uchunguzi wa kesi hii umekabidhiwa majasusi kutoka kaunti ya Mombasa. Ken Gachuhi, KTN News.
Taarifa za KTN leo tunakwenda kwenye pumziko, lakini tarudi baadaye na taarifa za michezo. Usiende mbali.